Shalom, Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu ninaitwa Nabii Nyundo Jicho la Mungu. Nabii Nyundo Jicho la Mungu, Kiingereza wanaita Prophet Nyundo, Prophet Nyundo Jicho la Mungu. Ni Prophet niko Tanzania, ambaye mtu yoyote unanifuatilia kwenye akaunti yangu, hapa juu kwenye picha unaona kuna kitu kama pembe, lakini ina manyoya manyoya kama mawili, lakini ina shanga zimezunguka zimezunguka. Na hapa chini kidogo kuna maelekezo ambayo mtu huyu anasema, shalom, baada ya kunifanyia maombi siku ya pili huko kijijini kwetu lilidondoka hilo pembe nyumbani kwa baba yangu mdogo, haijulikani ni la nani. Anaendelea na maelezo hapo. Huyo mtu nilifanya naye maombi siku moja akiwa na mateso makali, akiwa na maumivu makali, na nikatoa unabii juu ya maisha yake. Nikamwambia kinachokusumbua wewe ni 1 2 3 4 5. Na hivyo Mungu ananiambia nifanye deliverance and counseling prayer sasa hivi na wewe, na utamuona Mungu kwa maajabu. Na nikamwambia maadui zako ambao wanaharibu maisha yako watoki mbali, ni watu wa karibu yako. Kama mtumishi wa Mungu Nabii Nyundo, Mungu amenifunulia haya. Nikasema jambo la msingi ninalokuomba hapo ulipo, mimi nilikuwa jijini Mbeya, yeye yuko kwenye mikoa mingine huko. Nikamwambia naomba uamini, Mungu wangu anafanya mambo yaliyoshindikana, yale ambayo yameshindikana, sio yale ambayo wanadamu wanaweza. Mungu wangu mimi Prophet Nyundo anafanya mambo yale yaliyoshindikana. Wewe amini kwa imani yako kubwa, angalia mambo yanaenda kutokea. Nikasema hao wabaya tuna warudishia ubaya wao, hao wabaya tunawarudishia haya makombora. Nikasema utamshangaa Mungu yule niliyembeba. Sipendagi sana kujifananisha na watumishi wengine, eti kwamba watumishi tuko sawa. No, huyo mtumishi alivyoitwa tofauti na mimi nilivyoitwa. Mimi niliitwa siku nyingine tofauti na yeye aliitwa siku nyingine tofauti. Maanake kila mtumishi yu tofauti kabisa na mwingine. Sasa wewe ambaye unatufuatilia utasoma maelekezo hayo chini kidogo. Hicho ni kipembe, hilo ni pembe, ni kile chombo cha kusafiria wachawi, yale mapembe ya kusafiria. Unakuta lina shanga, lina nini, lina manyoya. Hii ni ndege imeanguka baada ya maombi, na huyu dada akashangaa. Kwa nini? Unaweza kujiuliza, kwa nini sianguke siku nyingine yoyote? Kwa nini baada ya maombi? Na kwamba tunaenda kuwashusha au maadui na tunaenda kuwarudishia hayo makombora. Kwa nini baada ya maombi ndio hiyo ndege ianguke, hilo pembe lianguke lenye shanga? Siku zote kuanguka lilikuwa wapi hilo pembe? Wewe unayetufuatilia uko Tanzania, unaweza ukatufuatilia kupitia namba hizi. Unaweza ukatufuatilia kupitia namba hizi 07. Hapa pembeni nimeandika Nabii Nyundo 0756568003 03. Lakini wale wa nchi za nje, Kongo, Kenya, Uganda, Burundi, unaweza ukaongeza hapo jumlisha mwanzoni, jumlisha, unaweza weka jumlisha 2 alafu 5 5 7 5 6 56 8003. Maana yake ni jumlisha 5 5.